Dozen Selection.
Stori za chini chini sasa hivi zinasema kwamba Anjella na date na Dulla Makabila, ila hawajaamua kuweka wazi, na kuna baadhi ya posti ambazo na story ambazo nakutana nazo mtaani. Anjella sasa hivi kwenye penzi zito na Dulla Makabila, pika pakua kabisa. Na story hizi zilianza pale ambapo Anjella alimposti dada Dulla Makabila, ila comment ya dada Dulla ni kwamba alicomment kama akiwa ameshafahamu tayari na anajua kuwa Anjella akidate na Dulla Makabila. Sasa hii kitu imekaa kwa Watanzania wengi sana wakijaribu kusubiri tu. Unajua Watanzania wanatamani kujua mastaa wapi wana date, waweze kuona makubwa ambayo wameweza kuyafanya, kama tunavyoshuhudia kwa baadhi ya mastaa. Kwa Billnass na Nandy wamepata mtoto nao sasa hivi wana maisha mazuri pia, lakini pia kwa Whozu na Wema Sepetu nao wanafanya vizuri pia. So imekuwa ni story nzuri kama Watanzania wakifahamu zaidi, sio vibaya katuweka wazi tukafahamu kwamba Anjella nao yuko na Dulla Makabila. Na itakuwa ni good news tu. Kwani kuna mtu ambaye atachukia? Hakuna mtu ambaye atachukia. Na wajua Watanzania watafurahi kinoma noma. Sasa kuna shabiki aliweza kumuuliza Anjella ili swali kwamba ana date na Dulla Makabila, ila kigugumizi cha Anjella ni kwamba kama anazuga fulani hivi na hataki kujibu kuhusiana na huu mchongo. Shabiki alimuuliza kuwa eti ni kweli una date na Dulla Makabila? Jibu la Anjella sasa ni kama ameamua kuipotezea kabisa, yeye anauliza kabila gani? Lakini swali sameelewa, ni kweli una date na Dulla Makabila? Yeye akamjibu kabila gani? So tunarudi pale ambapo inawezekana hawajaamua kuweka wazi ama hataki kuzungumzia mchongo kwa sababu sio wa kweli. Siku zinazidi kwenda, tutafahamu vizuri kabisa kwa sababu haya mambo hayafichiki kabisa, yani ipo siku tu ita trend na tutashuhudia vizuri kabisa. So ikitokea tutaamini zaidi kuwa zile stories za kwamba Dulla Makabila na Anjella sasa hivi ni pika hapa kuwa kabisa. Sisi tutakujuza hapo kwenye Get to Know ya Dozen Selection. Mimi ni Mchizi Kichizi, endelea kubaki nasi, tuna michongo mingi mikali ya kiburudani inakuja.